Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Okay, yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine ambacho sasa tunahamia kwenye usajili ambao tunaangalia kwamba umepamba moto katika vyombo vya habari na habari zote zimeelekea kwenye usajili. Kama ni kandanda, mwana kandanda ambayo unapenda mpira lakini huwezi kusahau usajili. Usajili huu ambao tunaongelea ni Simba na Yanga ambao wanachuana ili waweze kusajili wachezaji ambao wanaona wenyewe watawasaidia. Katika orodha ya wachezaji waliowahi kutajwa na Yanga Sport Club akiwemo Makambo, Makusu pamoja na wachezaji wengine ambao wametajwa sana na Yanga kama vile Wotabwalia kwamba anaweza kuja Yanga, lakini hapa sisi tunataka tumuongelee sana mchezaji ambaye ana nafasi kubwa ya kurudi Yanga Sport Club na anaonekana katika mitaa ya Jangwani, nasi tukimshuhudia rasmi katika mitaa ya Jangwani. Huyu sio mwingine ni anaitwa ni Heritier Makambo ambaye alikimbilia kule Oroya. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Habari hii tunaisoma kama ilivyoandaliwa na studio za Vumbua TV, nasi tukiwa tunaongea haya. Habari hii ya Heritier Makambo kurudi Yanga Sport Club imefikia sehemu ile ya mwisho kwamba ana uhakika asilimia zote ya kurudi. Heritier Makambo anarudi Yanga kutokana kwamba huko alikoenda, moja kitu cha kwanza hapati namba na hapati umaarufu kama vile alivyokuwa anapata Yanga Sport Club. Alafu vile vile kacheki kwamba shamla shamla ya ligi kuu ya Guinea tofauti na ligi kuu ya Tanzania, kwamba huku kuna uondo zaidi wa kufurahiwa na mashabiki. Na Heritier Makambo ni mchezaji ambaye alifanikiwa kidogo kuiteka Yanga, ni kuwateka mashabiki wa Yanga na kuonekana kwamba ana uwezo wa kucheza, lakini huko alikoenda ni kwamba wanampotezea kama ajui ajui, lakini sasa bora kurudi kule ulikotoka, maana kila mtu ana nyota yake katika maisha. Katika hiyo ni habari ambazo sisi tukiwa tunasikiliza sana na kuwafuatilia Yanga wanavyoongea, lakini huku wakiwa wana asilimia 99 ya kumpata Heritier Makambo, kwamba kuna uwezekano wa kumrudisha Yanga Sport Club kwa sababu ya kwamba Heritier Makambo kule ana namba Oroya. Alafu kitu kingine, Heritier Makambo ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi yupo kwao Kongo, DRC Congo, akiwa kwenye mapumziko ya ugonjwa wa corona, virusi vya corona ambavyo vimetapakaa dunia nzima na watu tukiishi kwa hofu, ambayo sasa huyo Makambo amekuwa ni mtu ambaye kidogo sasa anasafiri kuja Tanzania, Dar es Salaam, Jangwani pale Kariakoo, ili kuweza kuongea na Yanga Sport Club katika kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga. Je, mashabiki wa Yanga wanasemeje au wanatoeje komenti? Na kutoa komenti kwa Yanga Sport Club ni wale mashabiki ambao ni konki wa Yanga ambao wanaweza kuijua Yanga Sport Club kiundani zaidi, afu vile vile wanaweza kuiona Yanga Sport Club inayokuja ni nzuri zaidi. Lakini katika yote haya tunaongea katika habari hizi ni kwamba Heritier Makambo amesema kwa nini anataka kuja Yanga, na mashabiki wa Yanga hawaoni ajabu kwa Heritier Makambo kurudi Yanga, kama Okwi anarudi kwa Simba mara mbili mara tatu, mpaka sasa hivi anatakiwa arudi mara nne. Kwa nini Makambo kama nyota yake ipo Yanga, kwa nini asirudi akiwa anahitaji kurudi? Alafu sio kuhitaji tu yeye naye, yani mashabiki pamoja na viongozi wakiwa wanahitaji kumrudisha huyu jamaa kwa msaada aliyofanya Yanga Sport Club. Katika habari hiyo tunaendelea kufuatilia kama Vumbua TV, na habari hii imekuwa ni nzuri zaidi pale ambapo tunaifuatilia. Lakini sasa kwa tetesi zilizo chini ya kapeti kwamba dirisha bado halijafunguliwa, ile linaelekea kufunguliwa, lakini mtu wa kwanza kumsainisha Yanga atakuwa ni Heritier Makambo, na tetesi tulizozikuta ni kwamba alishasainishwa kisirisiri, ila bado kumtangaza tu kulingana na kwamba yani dirisha bado halijafunguliwa. Alafu kitu kingine imeonekana kwamba Heritier Makambo Anaonekana sana Kariakoo katika mtaa wa Jangwani ili aweze kusajiliwa na Yanga. Habari hii imekuwa ni njema zaidi kwa wanayanga na wapenda michezo kwa ujumla, na habari hii imepatikana kwenye Vumbua TV na msomaji wenu anaitwa Fabidigo. Usisahau kusubscribe.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.